Okay. Naitwa Sadipoa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Leo bwana nimekuja kutembea Utah. Sasa nikaona so vyema acha niende kwa shangazi yangu ndio nikapige naye mastori. Lakini bahati mbaya nimesahau baadhi ya vifaa Boise Idaho. Nikaona haina mbaya, acha nipige naye mastori kupitia kwenye njia ya simu yangu kabisa. Kama mnavyoona nipo na Piskali wa Utah. Ehe. Na leo bwana naenda kumuuliza maswali na ningeomba ajitambulishe majina yake, anaitwa nani? Karibu kwenye mic. Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Kiza Aroni, ya mtoto wa Balenga,
Kiza Aroni. Okay, mtoto wa Balenga, Piskali ya Balenga.
ya mwingine fake.
Unaishi Utah. Aha. Sasa unajua mimi kukusogeza kwenye mic za nipo kwenye uwakilishi wa iWAS TV kama mnavyojua, nikienda popote pale na kuaga nipo kwenye uwakilishi wa iWAS TV. Okay, naenda kuuliza maswali. Wewe una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Uko single sasa hivi au una mtu? Nauliza uko single au una mtu?
Niko single.
Uko single. Vipi una watoto watatu alafu unasema uko single?
Yeah. Babake ya watoto alibakia kambini kwao.
Aha.
Yeah.
Na huku hauna hata kijana mmoja ambaye anasumbua mtaa wa Utah, sijui kwa upande wako.
Kukuwa na kijana, kutokuwa na kijana, haijalishi, kila mtu ajue.
Ah, kila mtu ajue. Na vipi wanasema mtu ambaye ameshazaa ni single mother. Kwa hiyo kwa upande wako unajiweka kwenye upande wa single mother au unajiweka kwenye upande gani?
Yeah, mi ni single mother sababu sina mume hapa, lakini ningekuwa na mume singekuwa single mother, ila nilikuwa naye.
Hauna mume. Ulikuwa naye?
Yeah.
Ndo huyo huyo ambaye amebaki Afrika. Sasa hapa Marekani hauna mtu yoyote kabisa hapo kwenye mahusiano.
Ndio maana nilikwambia mi uko kwenye mahusiano na kutokuwa kwenye mahusiano haijalishi, kila mtu ajue.
Haijalishi, haitaki, yani yeye hataki mtu ajue kama yupo kwenye mahusiano, hataki watu wajue. Aha. Sawa. Na kuna hii kauli ambayo anasema mtu akishazaa ana watoto watatu anajitegemea yeye kama yeye. Mara nyingi sana hizi kauli wa vijana wanasema sana kwenye TikTok. Mtu ambaye amezaa ni single mother na huyu mwanamke kuwa atulii. Wewe kwa upande hiyo wewe unazungumzia aje?
Kutulia na kutokutulia ni hali ya mwanamke mwenyewe gisi atajilea.
Mhm.
Maana Marekani kuko wanawake wako nakuja kulea mikono.
Mikono.
Hatafanya kazi, anategemea huyu mwanaume alete, mwingine mwanaume alete, lakini sio kama mimi. Mimi nafanya kazi, ya, najua watoto wangu watakula nini, ya.
Mhm. Mama watoto watatu na wote unawamudu.
Na wamudu, wanalala sehemu nzuri, wanakula vizuri.
Mhm.
Kwa mimi sio kama wale wanawake wanasema ni single mother, sijui wa kila mwanamke anatoa toa, hapana.
Mhm. Sasa na swali nataka nikuulize. Wanasema mwanamke akishakuwa na watoto wengi wanapenda kumuita malaya. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Hapana, sio kila mwanamke mwenye na watoto ni malaya.
Mhm. Bali unaweza ukawaambia kitu gani hawa vijana ambao wanakaa kwenye mtandao wanasema sana?
Waache kufanya hivyo na waheshimishe wanawake.
Mhm.
Na siku inafanya anaenda kutongoza mwanamke, akimkula anaenda mwambia mwenzake ende kumtongoza, sio vizuri.
Tubezi sana hapo katika kukulana. Jamani, huyu hapa ni mimi shangazi yangu, lakini mimi katika maswali yangu, mimi katika kazi yangu mimi sinaga utani. Mimi kuwa natoboa masiri masiri hapa. Sawa, hii tabia wa vijana wakishamkula mtu asema mimi ule pisi nishamkulaga ni nani? Sasa kwa mwanaume kama wewe unaweza ukamwambia, unaweza ukamweka kwenye nafasi gani?
Sio vizuri na waache hivyo, maana mwanamke akikupatia wewe anakupenda na kukuheshimu.
Mhm.
Mwanamke kama akupendi hawezi akakupatia.
Okay.
Yeah.
Na wanasema wanaojirusha sana bia mbese ni masingomaza. Wewe hiyo unaisemaje?
Ya, inawezekana na isiwezekani, maana tunaona hata wakikuolewa wanajirusha.
Mhm.
Ya, tunaviona.
Wewe unaona kwa upande wako inasababishwa na kitu gani?
Sijui ni tamaa ya pesa, sijui, lakini sio tamaa ya pesa, maana mwanamke na mwanaume wakiwa kwenye mahusiano wanakuwa kama watoto.
Tamaa. Mhm. Mhm.
Kwa vile wakikuwa kama watoto, kila chochote mpenzi wake anaweza kumwambia, anaweza kukitimiza.
Tupo kwenye nani? Kwenye Ramadhani lakini mambo
Kila chochote ambacho mume wake anaweza kumwambia ama mpenzi wake anaweza kumwambia, same time nani anaweza kakitimiza.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda ule vile wanakuwaga kama watoto.
Naonekana kama mtoto mdogo.
Yeah. Sasa kwa kile kipindi ule mwanaume anakitumia udhaifu wake. Yeah. Mara akikuwa saa akiona mwanamke anakuwa saa anaweza mkataa, anaona kwa njia ya yeye kujisaidia amposti tu.
Nampost.
Yeah. Lakini kuna wengine wanajiposti kupenda na wengine hawapendi.
Sasa mimi hapa nataka nikuulize swali. Mabinti wanajiposti, masingomaza wanajiposti, na sababu ambayo inasababisha wengi wanasema ni tamaa, si maana yake. Na hapa umesema wewe umeniambia eti mtu kwa muda huo kuwa anakuwa kama vile mtoto mdogo.
Yeah.
Je, mimi nataka nikuulize swali. Wewe nyinyi mnavyokuwa mnafanya yale maswala ya kusema mwanaume anakuambia sijui nitumie picha fulani sijui nini na nini, wewe kwa upande wako kuwa uhisi kama mfano mkiachana mkigombana haiwezi kaleta madhara huko mbele?
Kwa kipindi kile mtu hayo yote hayafikiriaje.
Ipo kwenye mahaba mazito.
Yeah. Yaani na kila chote ambacho unaweza kumwambia aweze kukuelewa.
Ndio. Pia sasa nataka uwape ushauri wale madada ambao wanajiposti kupitia udhaifu, yani wanaume wanatumia udhaifu wao katika kuambia bwana, mimi nataka unitumie kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nataka nikuulize, kuliko mwanamke kukufata kwenye state yenu na kukutumia kwenye njia ya simu, kipi ni bora zaidi sana?
Bora akakufuata kwenye state yenu, maana kila chochote ambacho mtakuwa mnakifanya mule mtakuwa mnakijua, sio kwenye simu juu unaweza kuwa unaongea hata na mwanaume video atakuwa na kurekodi.
Inawezekana.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikapenda tu kwa wakati huu na kwa karne hii waache.
Waache.
Juu kila kitu kishabadilika, sio kama zamani. Wanaume hawaheshimi miili yetu tena.
Wanaona kama vile kawaida yani.
Yeah.
Magrupu yamekuwa mengi sana Marekani.
Sana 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 waache kuposti ama waache kuongea mavideo akiwa anavaa nguo akiwa
Ndio hizo video call. Sasa nataka niulize wewe kwa upande wako, mwanaume anaweza akakudanganya kivipi ili mradi kama hivyo yani tuseme.
Ami mwanaume hawezi kanidanganya chochote. Kuhusu sijui nivue nguo, hapana, hawezi.
Hawezi. Yaani akija inabidi ajipange sana.
Yeah, hawezi. Hawezi yaani hawezi.
Mama watoto watatu.
Yeah. Sababu mimi kwanza sitegemea pesa kwa mwanaume. Akijisikia anipatie, asipojisikia aache.
Vipi? Ishawahi kutokea wewe ukadeti na wanaume watatu kwa wakati mmoja?
Hapana.
Nasikia. Haijawahi kutokea. Na umesema pesa ya mwanaume haiwezi kukubabaisha au kukuteteresha kabisa.
Haiwezi.
Yaani akija inabidi ajipange, yaani akitaka akupe, akitaka aache.
Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Ya kiufupi, sihitaji pesa, sikuwagi nahitaji pesa ya mwanaume. Mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli.
Akijisikia niko naishi na mwanamke nampenda, ya naweza nikamsaidia. Ye mwenyewe anajisikia huyu mwanamke niko naishi naye nampenda, ya anakosa kitu fulani, naweza nikamsaidia.
Na vipi wewe unatumia mitandao mingapi kwenye simu yako?
Mitatu.
Mitatu. Unaweza ukatutajia? Kwa sababu na swali nataka nikuulizie hapa.
Natumia Instagram, TikTok na Facebook.
Na vipi katika hii mitandao yako kuna DM ngapi ambazo kwa zinatumwa kwa siku moja? Yoya.
Sijui vyovyote, nakuwaga naenda kuangalia mapicha na kuposti.
Haujawahi kukutana na DM yoyote, dada nakupenda, sijui na nini, kijana yani wanakusumbua?
Au nakutananaga nazo sana tu.
DM zipo nyingi sana.
Ya, sana. Sana, sana, sana.
Na katika hao vijana wote ambao kuwa wanaku-DM unaweza ukatutajia hata watatu hivi?
Hapana, mimi siwezi nikamtaja hata.
Kwa sababu naona vijana sasa hivi wamezoea sana. Kwa hiyo DM ni nyingi sana kwenye hiyo mitandao yako yote.
Ya, zipo nyingi.
Na kipindi wao wanakujaga wewe kuwa unawajibu kitu gani wewe kama single mother wa watoto watatu?
Mara nyingi sipendagi na sikuwagi na muda wa kuishi na wanaume watatu wanne watatu. Kwao unajua kujiheshimisha ni mtu peke yake. So kila mwanaume anakia kwako unaweza ukampenda, hapana.
Ndio.
Muda mwingine unaangalia hapana. Unajua wanaume wanaambianaga ule dada ukimtumia tu message anakuwa na yani ukimwandikia tu ataku hapo hapo atakupatia namba.
Shamkulaga. Yeah, ana test anajibu.
Wanaambiana. Kwa so usifikiri kwa tongozo la wanaume wengi tu wanakupenda. Mmoja atakuwa ya atakia kukula anaenda mwambia mwenzake.
Wamekuja kula tu.
Pale nishaingia nishamali nishapita, wewe uende tu.
Mimi nataka nikuulize swali. Hivi unaweza ukanitajia state ngapi ambazo zipo na mazambi na state gani ambayo inatajwa sana madada afu hawatulii? Ni state gani? Katika state zetu hapa za hapa hapa mwanzoni mwanzoni na state zingine.
Mi hicho siwezi nikakijua, maana sijawahi kutembelea state yoyote ile tofauti na Idaho, tena nilienda tu kusherehe na kurudia. Kwa ilikuwa sherehe ya Valentine.
Ilikuwa ni sherehe gani ambayo ulienda? Valentine. Na vipi ulivyoenda kwenye sherehe ya Valentine ulikutana na vijana kwa najua.
Yeah,
Na katika kukuangalia hivi uliona wangapi walikuwa wanakuangalia kama kwenye macho ya kukutamani?
watatu.
Watatu.
Wengine waliniambia.
Ah, okay, wengine walikuambia.
Yeah.
Unaweza kuwataja kwa majina?
Hapana.
Unajua aida kuna vijana wapumbavu sana.
Hapana.
Vipi wengine ni viongozi?
Sijui maana mi sijui viongozi wa Idaho.
Vipi katika hiyo sherehe kuna wangapi ambao walikuwa wamevaa nguo gani? Yaani rangi tu ukitaja mimi nawajua ni wanani.
Hapana, mi sitaji kumtaja mtu.
Haupendi kumtaja mtu.
Hapana.
Kwa hiyo vijana wa Idaho walikuwa na kutamani na wengine walikuja kukuambililia.
Yeah.
Vipi, ni wafupi au warefu?
Mrefu, mrefu.
Na katika hao vijana hata bila hujasema mimi nimeshajua mmoja. Mmoja mimi nimeshamjua. Bisho nishamjua. Hapo sitaji. Hapo katika hapo sitaji kabisa. Nataka unihesabilie vijana wangapi ambao walikuja kukutongoza wewe, kuja kukuambililia walikuwa ni wangapi?
Ambaye aliniambia walikuwa ni wawili.
Wawili. Ni warefu, wafupi?
Warefu, wembamba.
Weupe?
Mmoja alikuwa mweupe, mwingine sio mweupe.
Huyo mmoja alikuwa amevaa kitu gani?
Mi sikujali kumwangalia maana sherehe yote kila mtu alikuwa anavala noire, noire, noire.
Hivi katika hao vijana ambao walikuja kutongoza kuna mmoja alikuwa amevaa koti nyeusi.
Sikujali kumwangalia maana kuna mtu anaweza kavaa koti akifika mle ndani akavua. Kwa hiyo
Sasa mnamjua, najua mapigo yake. Mimi nishamuelewa. Na huyo katika hao miongoni hawezi akakosa. Mimi najua tu. Hawezi akakosa.
umbea tu.
Mimi umbea, mimi sinaga haka. Sasa mimi naona state nyingi sana huko huko zinasemwa sema, sijui kuna madada ambao watulii, mara mwanaume huyu, mara anajishaua kwenye mitandao, mara akiwa anahusisha nguo huko anajishaua kwenye mtandao. Yaani anajifanya, yani anajifanya fanya sana, yani tuseme. Ah, hizo style wewe unazionaga aje wao wa madada ambao anajishaua, yani unamuona sema huyu hapa bado hajaingilia kwenye mapigo yangu.
Kujishaua, unajua kila mtu na hali yake na kila mtu na gisi anavyoishi.
Acha nimsogezee mic. Unajua nimesahau mic. Yaani mimi boya kweli.
Mtu kujishaua, unajua kila mtu anasemaga eti jikubali mwenyewe, amejikubali kwa ile hali iko nayo. Yeah. Kwa hiyo siwezi nikaingilia kuhusu mtu kila mtu anajijengeaga maisha ataishi. Yeah. Ile ndo maisha yake na ndo maisha anapenda kuishi vile. Kwa hiyo siwezi nikamjaji sana. Hapana.
Hivi unakumbuka kipindi kimoja niliwahi kwenda kwenye kasteti fulani? Hizo skendo ulizipata?
Yeah, nisikia na
Ulisikia? Mimi nasikia kwenye kale ka state bwana, sitaki kukataja majina, unajua nishakataja sana mpaka nimechoka. Sasa na sidhani nakafahamu. Kale ka state bwana, mimi nasikia kuna madada ambao hawajiheshimii. Vipi unaongeleaje? Najua kale ka state haujataja jina, hatujataja jina. Ameshajua yeye na kizani wengine watajua. Au ka state nasikia kuna madada ambao mabisho mabisho, yani wanajifanya fanya sana, yani kama yani hawatulituli, yani wanasemwa semwa sana, kujirusha nini, yani wanaume wengi sana. Nasikia na wengine mpaka wako hapa hapa kwenye nani, hapa hapa kwenye state yenu. Vipi unazungumzia
ndo maisha yao. Yeah, wamejisikia kukaa vile.
maisha yao? Okay. Na wewe kama mwanamke mwenzao unawashauriaje?
Kwa hiyo
Je, kukaa na wanawake wengi, wanaume wengi ni vizuri sana au wanajaibisha?
amna, mimi sina cha kuwashauri. Amna, sio vizuri maana kila mwanaume na laana yake na kila mwanamke na laana yake.
Alhamdulillah.
Kuishi na wanaume wengi sio vizuri.
So maarifa yani.
Yeah.
Kujiwekea mikosi tu.
Kwa muda mwingine mtu tu tuko tunajiheshimia wenyewe na tufanye kazi, tutafute pesa.
So unakaa kaa tu.
Yeah. Maana ukikaa chini utategemea leo ukuwe na huyu alete 200, kesho ukuwe na huyu alete 200.
Unazalilika mtaani.
Yeah.
Yeah.
Watakuwa nakwambia ule ni wa 200 tu.
Ukienda na unapiga yani.
Yeah.
Kwa tufanye kazi jamani.
Na mabinamu anakuja anapiga.
Yaani hutochagua type ya kuishi naye.
Yaani hata babako mdogo akija unaweza ukalala naye kwa sababu ya tamaa, yaani ushaingiliwa na pepo ya ngono nini.
Yeah. Yeah, uvivu jamani, tufanye kazi wanawake.
Da, uvivu.
Wasingomaza tunazalilika sana.
I say.
Tuko nguvu.
Kwa nguvu. Na ni kweli wako nguvu. Mimi mwenyewe natamani kukaa na single mother lakini siwezi kwa sababu wana mapigo mazito sana. Huko mwanzoni nimepigwa matukio bwana, siwezi nikarudia tena. Lakini natamani kutafuta mmoja Utah. Na hivi nimekuja kuja kumhoji shangazi yangu lakini hapa stoki bila demu. Hapo nimebeti. Na bila kusahau bwana, ulikuwa na mimi Sadipower Melody kwenye mic. Kabla sijakata mic yangu nataka nimuulizie shangazi yangu. Ila mwezi mkijua ni shangazi yangu kwa upande gani. Shangazi, naona hapo umetupia mapigo makali sana. Na vipi cheni, kofia, nywele nini? Unaweza ukatuambia nywele yani zimesuka ngapi hizo nywele?
Ah, mi nywele sijalipia kabisa.
Ila zimelipiwa.
Yeah. Amna sijalipia na sijalipiwa.
Bali umesukwa.
Nimesukwa na dadangu jamani, anasukaga kila mtindo wa nywele, ni wewe tu na pesa zako. Kwa hiyo mi dadangu hawezi akanitoza pesa.
Okay. Na dada yako anaitwa nani?
Dadangu anaitwa Chakupewa.
Chakupewa.
Yeah.
Jina la kutisha kudadeki. Na vipi anasuka kutokea wapi na anakaa wapi?
Anasuka tokea Utah, Salt Lake City, Taylorville. Unamkuta hapa na jamani, msuko wote ukipenda utasukwa, ni wewe tu na hela yako mkononi.
Wewe tu. Msasampa. Sasa shangazi bana, naona umepiga mapigo, tumeenda kwenye nywele hapo. Je, kwenye kofia, yani kuanzia kofia, naona hapa vyote vimefanana kuanzia kofia mpaka mavazi, yani nyingine naweza nikakosa adabu jamaa, shangazi naye amenona. Yani kuanzia cheni vyote vimechukua shilingi ngapi jamani?
Jamani, hii hata sio bei nyingi sana na sio bei kali. Mi sichukua, sivai vitu vya gharama jamani.
Hao ni wanawake.
Ya, nachukuaga kitu, wanasemaga kuku inakulaga sana mdomo wake.
Ndio.
Mie hii kuanzia hapa mpaka hapa jamani, dola 50 tu.
Dala, jamani. Ndio wanawake ambao wanasema ukweli.
Ya, dola 50 tu jamani.
Na unawaambia nini hao madada ambao wanajifanya mapisi sana, yani wanavaa vitu vya bei kali, alafu yani ukiingia ndani mwao unakuta yani ni bure, yani unamkuta vipi, yani wenye majitapo sana nini nini. Wewe unawaambia nini?
Ah, mi naweza nikawashauria tu kupendeza ikukataliwa, inatakiwa mwanamke apendeze jamani. Hata mwanaume anaweza kutamani juu unapendeza, ya. Lakini tuko tunapendeza na kupendezesha ndani mwetu, unapolala pako pasafi.
Jamani, hapa tumegeuzia huku, mimi nimeingia humu. Jamani, Utah ni ya kwanza. Unajua mimi Utah nilikuwa naitukana sana, Utah ni ya kwanza. Yaani mimi nimetembea nyumba nyingi kufanya umbea. Jamani, sijakuta nyumba hata hii moja chafu, sijakuta. Malizia shangazi. No, bila kusahau unaona watoto ambao wamezaliwa hawa hata singomaza. Singomaza watoto watatu. Bia unaweza ukamalizia. Tumesema madada ambao wanajifanya sana. Ningemtoa mtoto nje ya kamera kwa sababu najua wana tabia kukopi kopi watoto, unajua tena. Mtoto basi acha asilie.
Dada.
Unaona mtoto singomaza analia. Ah, madada ambao wanajifanya fanya sana. Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe usije hapo tavua ndala mtoto. Sogea pembeni. Ndio ameweza kukaa sasa. Okay, haina hata shida.
Sema tu shaka.
Na haina hata shida. Hawa madada ambao wanajifanya sana. Kujifanya yani anavaa sana nguo za bei kali nini, unamuona yani ukimuona kwenye mtandao yani anajifanya fanya. Wewe unawaambia nini ama madada?
Ah, so mbaya ila tukuwe najua utavaa nguo ya bei kali, kesho utalala sehemu nzuri. Kuvaa nguo ya bei kali sio mbaya.
Hebu tulia.
Ya, ila ukuwe najua utalala sehemu nzuri, utakaa sehemu nzuri. Ya, no problem. So shida ni sawa, kila mtu na maisha yake hapa anajichagulia kuishi. Kwa mimi siwezi nikajaji ya mtu na kwangu anaheshimu.
Na pia mtu akitaka kukupata kwenye mitandao yako anaweza akapata mitandao yako kupitia jina gani?
Ah, hamna, mimi siwezi nikatangaza jina langu kwenye mitandao. Mimi natumiaga mitandao kama mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida.
Ya.
Okay, ulikuwa nami Sadi.